Crazy Rocket now available on PMBet.
Watu wazito watupu, unapozungumzia Mamelodi na Yanga bwana, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na nikupe taarifa, Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi kashapeleka barua CAF kwamba wananchi wametutangazia vita. Wanakwambia wananchi wametangaza mpira miguu kwao kama vita. Ila rais wa CAF kawarudi na rais wa TFF kawarudishia kwamba waambieni hao Mamelodi Sundowns wasiweweseke, wewe waambieni, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi anayetangaza soka safi mpaka sasa hivi ni Yanga, na amekuwa tishio katika ukanda huu. Bwana, finali kwa taarifa nilizozipata, finali ya klabu bingwa ligi ya mabingwa tunakwenda kukutana mimi na Al Ahly, mtoto wa Mudi, bye bye.
Ndo mweke kiingilio bure.
Yani unasema?
Nasikia alitete huko. Kiingilio bure.
Alafu mimi na ngoja, mimi nashangaa watu, ngoja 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 ngoja.
Mwenzio wameweka hela.
Jamani, tumetoka kuongea juzi pale, nimekwambia hivi watoto wa Mudi hawawezi kufanya bure kutokana ile timu inaitwa Kausha Damu, timu ya vikoba. Ndugu yangu wewe umekopa kikoba, utarejeshaje hicho kikoba? Kama unavyokijua kikoba, unakopa leo ndani ya masaa 24 nitakuwa urudishe riba. Sasa kama umekopa kikoba na timu yenyewe unavyoijua ya bibi, ya shangazi, ya mjomba, ya baba, ya kaka, ya dada, watoto wa Mudi, timu ile ya nimekwambia robo ya finali ya kufanyaje?
Timu ile. Wenzenu robo finali hii ya tano hii. Robo finali ya michuano mikubwa ya CAF.
Ya kufanyeje? Waende wapi? Baba, spidi ya watoto wa Mudi kama feni, ina spidi kubwa muda wote hapo chumbani tu. Nimekwambia hivi bwana, misimu mingapi mtoto wa Mudi anaishia robo finali? Kila siku tunaongea hapa. Misimu yote mimi anaishia robo finali. Hata hii michuano iliyokuja kuibuka juzi juzi ameanzia robo finali.
Auoni kama anatengeneza CV nzuri kwenye michuano ya CAF.
Nimekwambia CV itoke wapi? Mwenye kikosi kibora. Mimi hapo naona nimetulia, sina mbambamba. Siendi kokote, tumeona mimi na yumba yumba mimi. Wala wameenda kuroga kule na watu wa Zanzibar wamenipigia simu kule. Nasikia watoto wa Mudi wameenda kuwanga. Nasikia wanazurura kwenye makaburi kule wanawanga.
Wanafanya mazoezi chini ya kocha mkali, kocha namba 3 wa Africa Boy.
Sasa bwana, mazoezi ya kutoka nimekwambia mpaka sasa yule nimekwambia hivi yule tunaomba nimekwambia yule mchicha yule hana heshima yoyote shehe.
Benchika. Mpe heshima, mpe heshima bwana.
Mzee
Juzi juzi baada ya kukandwa na Mbangula kule mbona alikimbia anasema naenda kuongeza kozi kule, au hujaisikia ile?
Utopolo, sikia. Wamesema solidarity forever. Ijumaa Simba anacheza. Tutegemea sasa kuona ukiwa na uzi wako wa mnyama wa Simba pale, una mo extra kifuani, unakwenda kuishabikia Simba na mavuvuzela yako na miwani zako nyekundu.
Leo usitake kunichekesha. Nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, mimi nishajikataliaga kata kata. Mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu shehe. Na klabu yenyewe ni Yanga. Mimi siwezi kushabikia mnyama. Yaani kiukweli kabisa mimi siwezi kushangilia mnyama. Kila mmoja abebe, hata kwenye andiko imeandika, kila mmoja abebe mzigo wake. Hata kwenye dini ya Kikristo imeandika kila mmoja atabeba msalaba wake. Au wao wanakuambia kila munu itwika gumusigo gwakwe. Kila munu itwika gumusigo gwakwe. Nimekwambia hivi jamani, Mama Samia naomba nisamee bure jamani, mimi siwezi kuwashangilia wanyama jamani. Jamani, hata waziri yule nani wa michezo amesema kabisa, anasema tuungane kwa Tanzania. Hivi ni waunge watoto wa Mudi mkono, kwani wamekatika mikono wale? Nimekwambia hivi mtoto wa uzalendo kwenye timu, nimekwambia hivi uzalendo kwenye timu ya taifa, timu ya taifa tena ikiwa inacheza huna haja ya kuja kuniambia nikisikia timu ya taifa inakwenda bwana utakuta Benjamin Mkapa ama Chameanza.
Si uzalendo. Uzalendo.
Nimekwambia mtoto wa Mudi napenda apigwe. Tena apigwe, apigwe kweli kweli.
Afe tu.
Yani hata saba ndo nitafurahi kweli kweli.
Na nyinyi Jumamosi mnawakaribisha.
Nimekwambia hivi siku ya Ijumaa kuna mtu anakwenda kulitia aibu taifa hili, alafu siku ya Jumamosi anakwenda kuinua nchi hii. Yaani siku ya Ijumaa nchi itakuwa hivi, ila siku ya Jumamosi nchi itakuwa tambalale. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwa lali hachomoki shehe.
Na wenye Jumamosi wakija wamevaa jezi za Ubuntu Obotho za Mamelodi.
Nani watoto wa Mudi? Watoto wa Mudi ukiona wamekuja kwenye mechi zetu, wanakuja kuangalia pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Kuna mpira gani kwa watoto wa Mudi bwana? Au wanakuja kututia aibu tena, wakuja kuangaa tena. Bwana, kwani hujasikia CAF kujuza wamepoza kusema Tanzania yaingiza mchawi moja na timu moja, mchawi moja mtoto wa Mudi, timu moja.
Mtandao gani huo?
CAF wameposti kule, hoja isikia hoja.
Lugha gani walitumia?
Nimekwambia hivi CAF, unajua
Kwa Kiingereza walisemaje? Kwa Kiingereza waliandikaje? Maana CAF ana type kwa Kiingereza hayo.
yani CAF ametamka kwa Kiingereza. CAF anasema hivi kwa Kiingereza yani. Lakini msije mkanicheka shehe.
Amna, kiasi cha pale.
Wanakwambia from to Tanzania you want wizard lion cat. Unaona bana? Sisi tumeelewana. From to Tanzania lion cat to wizard. Unaona bana? Kwa hiyo jamani, kwa hiyo mambo nyinyi mkitaka kuyashangaa, nimekwambia hivi, mkitaka kuyashangaa jamani, kwani nyinyi kipindi kile wameenda kucheza South Africa.
Mule mule. Sasa mzee Topolo.
Ngoja, South Africa kule. Silikumbukaga aliwangaga mpaka akapigwa faini kule. Sasa mnachokishangaza sasa hivi kwenda kuanga watoto wa Mudi nini? Au kushangaa ndani CAF wanasema from to Tanzania you are lion cat to wizard. Wa CAF wameposti kwamba
Lakini ni kama mnajimaliza Yanga, mmejiamini kiasi gani kwamba kwenda kucheza na Mamelodi ambao ni bingwa wa African Football League, bingwa wa kule Afrika Kusini, lakini pia mwenzenu ameshawahi kutoa kombe la klabu bingwa barani Afrika, nyinyi ikiwa bado hamjawahi kufika hata hatua ya nusu finali, lakini kama vile mnajimaliza mapema.
Hatujimalizi bado, tuna uhakika wa kwenda kumgundua huyo Mamelodi ambao anapandishwa kichwa. Tena naweza nikasema yule anapamba tu kichwa, hana timu, hana maajabu yoyote na zile jezi. Hana maajabu kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo ya.
Ngoja ngoja mzee Utopolo. Umeshakunywa chai kwanza?
Nimekunywa chai, tena sio chai, nimekunywa supu na kongolo, tena niko barabara kweli kweli.
Haya. Kauli yako umesema Mamelodi?
Mamelodi namfananisha na Toto Africa kutoka Mwanza. Na siku zote nyoka hana sumu, oga yako ndio unaokuua. Bwana, kwenye mechi ya Belouizdad, hawa wachambuzi wa kibongobongo walisema Yanga kwenda kushinda chuma 4 bila dhidi ya nani wale nani Belouizdad ni kitu ambacho hakiwezekani. Jamani, tukawapuuzia wachambuzi wa michongo, tukasema tukutane Benjamin Mkapa, alafu tutaona huyo Belouizdad ambao wanayempamba wanaompasua kichwa mjini. Baba, tulivyokwenda pale nikamwamba ngapi pale? Mwisho wa siku tukawashangaza watu, tukaacha bonge la sokomoko pale mpaka kocha wa Belouizdad kafukuzwa usiku ule ule. Sasa hivi wachambuzi wa kibongo hawa hawa tena wamegeukia, wanasema Yanga kwenda kutusua kwa Mamelodi Sundowns, wanakuambia hizo ni ndoto. Sasa tunataka tukamate hapo hapo kwamba tunakwenda Benjamin Mkapa tarehe 30, tukamate hapo hapo kwamba Mamelodi Sundowns yuko bora, si ndio hivyo? Alafu tutakapomdunda tano, wasije kabadilisha kauli wakasema Yanga ya mdunda Mamelodi Sundowns ambao sio yule ambao ikachukua kombe la African League pamoja na FL, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo wakamate Africa League pamoja na FL. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mtuano huyu kwamba tunakwenda kukutana na Mamelodi ambayo yuko bora. Lakini mimi nikimwangalia Mamelodi Sundowns kwangu mimi tarehe 30 kama alivyojisemea Muhehe kwa Mkapa si umamununda.
Ni muda day sasa siku hiyo.
Ya.
Mnaingiaje rais wa wewe, unaingia kwa staili gani?
Nikiwa pande za Majoe kule, mimi nitatoka kule Majoe nikiwa na Kongo tu simu yangu. Halo, halo blaza. Ile simu ulikuwa unapigia wale Mamelodi Sundowns washaingia kwenye 18 zetu. Kwaona naambiaje? Niwaambie wananchi kwamba tunakwenda kuwanyoa. Ya, nakujua. Wewe nakujua kiungo bora Afrika Mashariki na Kati, duniani kote hakuna kiungo anayepiga magoli winome kama wewe, na kiungo ambaye ana magoli mengi duniani kote ni wewe, si ndio hivyo? Ya. Sawa sawa sawa. Watakuja sawa.
Mzee Utopolo, lakini hizo simu ambazo unazipiga muda huu, mara mwisho pale Benjamin Mkapa kwenye ligi zilishindwa kupokelewa.
Ya.
Na siku hiyo mmeipa siku ya muda day. Vipi zikishindwa kupokelewa utatoka kwa staili gani sasa?
Unajua, ukiangalia katika michezo miwili ambayo tumewaingiza chaka, tulianza na Geita Gold, tuliona hapa kuna mashushushu ambao Mamelodi wa mchongo, watoto wa Mudi hao, na walikuwepo hata Mamelodi wenyewe pale pale Chamanzi, tukacheza ule mpira. Hivi Yanga ambayo inapiga mtu 5 siku ile Geita kala ngapi pale? Kala goli moja. Tukaja kwenye mechi ya Azam Federation, ya Azam, Zaka za kazi ndio anaonekana ni kielehele ambao anaonekana ni mwenyeji wa wale Mamelodi Sundowns. Tukaona bora tucheze chini ya kiwango tuwapoteze maboya.
Nani mwenyeji? Zaka?
Zaka za kazi ameonekana tena sio mwenyeji, anaonekana ni kielehele kwa sababu mpaka sasa hivi Mamelodi Sundowns mwenyeji wao ni Zaka za kazi. Alafu sasa Ashe, si nilimuona Chamazi kule.
Wewe umezitoa wapi hizo taarifa?
Zaka za kazi huyu huyu mpaka kwenye ukurasa wake alisema amewapokea Mamelodi Sundowns, akatoa sababu. Akasema kwanza yeye mwenyewe alivyouguaga, alivyoenda South Africa kutibiwa, anasema wenyeji wake walikuwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo walivyokuja Tanzania hana haja ya kuwapokea, kwamba anakwenda kuwaonyesha kila chochoro. Kwa hiyo alikwenda kuwaonyesha chochoro la kwanza tulivyocheza na Geita tukampoteza maboya, tukaja kwenye mechi ya Azam Federation wale Azam wa AK wafunga madeshi tukamweka chochoro. Kwa hiyo yule Mamelodi Sundowns tumemwandalia surprise jamani. Kuna siku zetu kama 5 tu twende tu. Alafu ile timu nilichokigundua naiogopa sana. Nasikia ni timu ya rais wa CAF. Ndio hicho ambacho inaonekana ile timu ni kubwa. Jamani, hivi nikuulize ndugu yangu. Hivi kati ya Mamelodi Sundowns na Al Ahly nani mkubwa katika kisoka? Tunakuuliza wewe, nani mkubwa?
Halali.
Kama ni mkubwa Al Ahly, lakini zungumza sasa hivi, zunguka toko mtaani. Angalia watu jinsi wanavyozungumzia. Mtoto wa Mudi anacheza siku ya Ijumaa, lakini anaonekana kama hachezi. Yaani ile mechi haiongelewi hata kidogo.